Karibu sana mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vyetu, na leo somo hili linahusu jinsi ya kufungua YouTube channel. Ikiwa una idea kufungua YouTube channel na unapata changamoto katika kufanikisha hilo, yani kufungua, basi zingatia maelezo haya na imani utanielewa, mambo yataenda sawa sawa. Cha kufanya, utaingia katika faili la YouTube. Njia zipo nyingi, lakini mimi nimeamua tu kukuelekeza hii ambayo ni rahisi. Utaingia katika faili la YouTube. Hello. Okay, baada ya kuingia katika faili la YouTube, utakuja mkono wako wa kulia kule juu kabisa, utakutana na picha ya jinsi vile ulivyo save ya herufi yako, labda ni jina au kama ulisave picha kule juu kabisa. Kama ni jina tu ulijiandikisha jina, basi utakuta tu maelezo. Lakini ili uweze kufungua YouTube channel, cha kwanza cha kutambua, naomba ufahamu YouTube channel ni kitu gani. YouTube channel ni email. Unapokuwa na email tayari hapo tayari unakuwa na channel. Kwa hiyo kama una email basi tayari una channel. Kwa hiyo ili kuelewesha sasa email ni vipi iwe channel, basi zingatia haya. Kwa hiyo ikiwa wewe hujawahi kufungua, utakuja utabonyeza hapa hivi. Utabonyeza hapo mkono wako wa kulia huku juu kabisa. Baada ya hapo utakuja sehemu ilikoandikwa add account, utabonyeza hapo. Ukishabonyeza hapo itakuwa ina search kama hivyo, so usikate tamaa. Sometimes huwa inachukua muda kidogo kulingana na kasi ya internet ya sehemu husika. Unaweza ikachukua sekunde 30, dakika, kulingana na kasi ya internet ya eneo husika. Baada ya kufungua tunaona ina muonekano huu, anakuambia sign in with Google account. Afu hapo anakuambia email or phone. Chini anakuambia forget email, chini anakuambia tena create account. Kwa hiyo hapo ili uweze kufungua YouTube channel ambayo iko strong, unakuja sehemu ilikoandikwa create account hapa. Ukishabonyeza hapo watakwambia for myself to manage my business. Kwa hiyo wewe unabonyeza tu hapo myself. Ukishabonyeza hapo watakwambia create a Google account, enter your name. Andika majina yako, jina la kwanza na jina la mwisho, first name and last name. Kwa hiyo jina la kwanza utaandika lile jina lako wewe, jina lako la kwanza. Kwa mfano labda unaitwa Jansa, Jansa. Alafu chini babako akawa anaitwa Ngasapa, Ngasapa. Baada ya hapo utakuja utabonyeza hapa palikoandikwa next hapo. Baada ya hapo anakuambia basic information, enter your birthday and gender. Yaani hapo utaandika umri wako na jinsia yako. Kiboksi cha kwanza month, hapo utaandika mwezi uliozaliwa. Kwa mfano wewe umezaliwa mwezi wa 3, unaandika March. Day, tarehe ngapi? Tarehe 3, utaandika hapo tarehe 3. Hiya, mwaka gani? Tuchukulie 2000, unaandika 2000. Gender, jinsia gani? Ni female or male? Ni mwanamke au mwanaume? Kwa hiyo kwa kuwa huyu ni mwanaume basi tunaandika male. Baada ya hapo utaenda kule chini kabisa huku upande wako wa kulia utabonyeza sehemu palikoandikwa next. Baada ya hapo anakuambia choose your email address, pick a Gmail address or create your own. Kwamba hapo sasa unataka uwe unatumia, hapo wamesha kutengenezea email wenyewe. Kwa hiyo wanakuambia kwamba utatumia jansangasapa@gmail.com, hivyo vinane nane, hicho kinane kisikuchanganye. Haya, chini wanakuambia jansangasapa77@gmail.com. Kwa hiyo hapa juu unaona limeanza lile Jansa, alafu hapa chini imeanza Ngasapa Jansa. Umeona juu Jansa Ngasapa, chini Ngasapa Jansa. Kwa kuwa sisi ni Jansa Ngasapa, Hapo sasa unaweza ukachagua tu hii Ngasapa Jansa au la. Kwa hiyo si tuchukulie tunaweka vile vile kama ilivyo Jansa Ngasapa. Kwa hiyo utakuja utabonyeza hapa kwenye kamduara haka. Ukishabonyeza hapo unashuka chini tena palikoandikwa next huku. Baada ya hapo anakuambia create a strong password. Create a strong password with a mix of letters, number and symbols. Kwamba hapo andika password yako iliyo strong. Katika YouTube channel cha kuzingatia ni email, kwamba email iliandika majina gani na kisha password. Yaani hivyo ndo vitu vya muhimu. Unaweza ukaanzisha channel alafu ikawa imekua ikawa na subscriber wengi, lakini ukawa umesahau password. Hapo unakuwa ni kazi bure, huwezi fanya chochote. Yani hauwezi. Aidha labda wewe unatumia device hiyo hiyo kufanyia vitu, lakini mwisho wa siku katika malipo lazima watakudaka tu. Kwa hiyo cha kuzingatia ni email na password. Na email ni majina yako, password ni password yako unayoweka. Kwa hiyo nadhani ni vitu rahisi ambavyo vinaeleweka kwa haraka. Kwa hiyo hapo password tuchukulie tunaandika Wamipalo. Wamipalo. Nadhani unaona. Na ukiwa labda unaandika uoni, utabonyeza hapa kibox chini walikoandikwa show password hapa. Ukibonyeza hapo inajifunga. Ukibonyeza tena inajifungua. Kwa hiyo baada ya hapo unabonyeza tena huko kulikoandikwa next. Ehe, ukishabonyeza hapo wanakuambia add a phone number to account. Wanakuambia uweka namba yako ya simu kwa kuwa kuna kodi ambazo huwa zinatumwa ili kulinda akaunti yako au email yako. Kwa hiyo lazima uweke namba zako za simu ambazo unahisi hazitapotea kwa wepesi. Weka namba ambazo hazitapotea, hata zikipotea unajua unaweza ukarenew zikarudi. Kwa hiyo hapo tunaandika sifuri, tuchukulie 0769555027. Baada ya hapo unabonyeza neno next. Baada ya kubonyeza neno next, wanakuambia review your account info. You can use this info when you need to sign in, kwamba utatumia taarifa hizi pindi unapotaka kuingia kwenye Google. Umeona? Kwa hiyo tunaona hapo Jansa Ngasapa, hayo ndo majina na chini namba ya simu ni hiyo hapo. Kwa hiyo baada ya hapo unabonyeza tu next huku chini. Baada ya hapo yatakuja haya maelezo mengi, utashuka chini kabisa palikoandikwa I agree hapo. Okay. Baada ya hapo tayari tumeshafungua akaunti nyingine. Tunaona imeturudisha katika uwanja wa YouTube, lakini hapo imesearch. Tunaona kule juu pamebadilika, imekaa J. Kwa hiyo J hiyo tayari hapo ni email nyingine ambayo imeweza kuingia katika YouTube. Kwa hiyo ili kufungua sasa channel unabonyeza hapo hapo kwenye J hapo. Baada ya hapo utashuka chini hapa palikoandikwa your channel hapo. Ukishashuka hapo wanakwambia how you'll appeal picture, afu wanakwambia change your photo or take a new one, kwamba hapo unabadilisha picha kwa kuwa pale sikilikaa kijei kile. Kwa hiyo kama una logo yako unaweza ukaiweka au picha yako wewe mwenyewe, na chini wanakuambia name Jansa Ngasapa. Kwa hiyo unaweza ukabadilisha jina kwa kuwa ni channel unataka iweke iwe ya official, basi unaweza ukabadilisha jina, lakini kama utaacha hivyo hivyo pia ni sawa. Chini huko anakuambia sasa create channel kwenye haka ka box. Kwa hiyo utaenda utabonyeza hapo. Baada ya kubonyeza hapo, tunaona imefunguka Jansa Ngasapa home videos playlist channels. Kwa hiyo anakuambia Jansa Ngasapa no subscriber, hana subscriber hata mmoja. Hapo anakuambia edit channel, hapo manage videos. Umeona hapo create, yani hapo kama unataka kupost sasa video mpya hapo chini.
Kwa hiyo hapo tayari umeshafungua channel. Kwa hiyo cha kuzingatia ni email na password. Email na password. Sasa unaweza ukawa na email na password, lakini kwa mfano ukawa unatumia simu hiyo ambayo unatumia sasa, alafu ukaja aidha simu imepotea au licha ya kupotea umetoka umeenda sehemu nyingine, au unataka uingize channel kwenye kompyuta, inaweza ikakupa wakati mgumu, lakini ukijua email na password basi unaweza ukaiingiza tu. Utaenda tu pale, utaingia pale kwenye add account. Baada ya hapo unaandika tu email, baada ya email unaandika password, imeisha hiyo. Utaona details zako za channel, kila kitu. Kwa hiyo nadhani ni kitu rahisi kabisa, nimeeleweka jinsi ya kufungua YouTube channel ni hivyo. Ikiwa una maswali, una maoni, una chochote cha kuniambia, labda hujaelewa, unahitaji msaada wowote kuhusiana na hili nililoliongea, basi shusha komenti yako hapo na mimi nitapita nayo, nitakuelekeza chochote kile ambacho utaniuliza. Nadhani nimeeleweka, naomba niishie hapo, nikutakia wakati mwema. Bye bye mpaka wakati mwingine.